Na sasa hivi kuna kitu ambacho pia niliona katika social media, kuna hata shekhe wa Kiwahabi wa Kisalafi alisema kwamba nikienda peponi nikimkuta Ayatullah Khamenei kwamba yuko peponi siwezi nikaingia, sio pepo hiyo, kama nanukuu sawa.
Naam. Naam, hivyo.
Lakini pia tuliona pia yule Mishar Al-Afasi anaongea mambo kuhusu kwamba Trump sio ana nini, sikumbuki vizuri. Hii na wale wote ni mawahabi wale masalafi.
Naam.
Hii inaashiria nini kwa nadharia yetu maarifa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi samil alim minash shaitani lainir rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Kuhusu suali lako la kwanza, yule shekhe wa Kiwahabi ambaye kwamba alosema akienda peponi akamkuta Imam Khamenei, ya atatoka atachagua moto, maana itakuwa si pepo. Kwanza ni kitu ambacho kwamba kipo kinyume kabisa na mafundisho ya Uislamu, kwa sababu mafundisho ya Uislamu, jinsi Uislamu ulivyotufundisha, hakuna mtu yoyote mwenye nafasi ya kugawa kadi za peponi na motoni.
Sasa hakuna, mbona hao wao wanaingizaga watu peponi motoni?
La, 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 la. Jambo hili ni kuingilia mamlaka ya Mwenyezi Mungu.
Ni makosa.
Ni makosa, naam. Mwenye mamlaka haya ni Mwenyezi Mungu tu, kwamba huyu ataingia peponi au huyu ataingia motoni, huyu kadha, anayefahamu hilo ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Wanasema wala tuzaku anfusakum,
Huwa a'lamu biman ittaqa,
lakini wao wamelibeba kwamba
wamelibeba wao, wanajitakasa na kuwatakasa watu wanaowataka na kuwaingiza motoni watu wanaowataka na kuwaingiza peponi watu wanaowataka. Ukiwa na sisi wewe ni mtu wa peponi, usipokuwa na sisi wewe ni mtu wa motoni. Haya mambo ni kinyume kabisa na mafundisho ya Uislamu, bali ni kinyume kabisa na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu kwanza hakuna anayefahamu uhalisia wa mtu na mafungamano yake na Mwenyezi Mungu isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake.
Sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hii ni siri.
Hii ni siri ambayo kwa Mwenyezi Mungu hajaifichua hii siri kwa binadamu, anaitambua yeye peke yake. Ndio yake hata katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa sallam, hadithi sahihi, hadatha anna rajulan qala wallahi la yaghfiru Allahu li fulani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume anasema kuna mtu mmoja alisema, na apa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hawezi kumsamehe fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wallahu qad qala, Mwenyezi Mungu amesema sasa, man dha alladhi yataalla alayya, nani anayekula kiapo kwangu mimi alla aghfira li fulani, kwamba siwezi kumsamehe fulani. Fa inni qad ahbattu amalahu, hakika yangu mimi sasa, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, hakika yangu mimi nimeporomosha matendo yote ya huyo mtu aliyosema hivyo, na huyo mtu aliyosema siwezi kumsamehe nishamsamehe.
Inshallah.
Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na yanatufundisha kwamba tusiingilie katika haya mambo.
Hii hadithi au haya maneno yanatufundisha kwamba tusiingilie kabisa mamlaka hii ya kujua mtu wa peponi, huyu wa motoni. Mamlaka hiyo ni ya Mwenyezi Mungu peke yake.
Tuseme mawahabi, kabla hatujahamu sasa, Shafi, kwa samahani kwa kukatisha, tuseme kama ilivyokuwa katika masala ya tauhidi, au kuingilia kwenye vitu walivyokatazwa, yaani ndo kawaida yao, tusiwashangae.
Naam. Naam. Ndio kawaida yao, ndio kanuni naam, ndio kanuni walizoasisiwa na mashehe wao. Ama kuhusiana na nukta ya pili ya Mishar Rashid al-Afasi, kwa kweli huyo mtu ameshangaza dunia.
Lakini ni yeye tu au pia hata kuna mashehe wao kosa,
Wako mashehe wengine wingi,
lakini kwa sababu tunamuongelea huyu kwa sababu
lakini kwa sababu huyu ni mashuhuri zaidi, au labda tunamuongelea huyu na maneno tunayoyaongea kuhusu yeye yatawaenea pia na hao wengine.
naam,
Mishar al-Afasi ameushangaza ulimwengu kwa sababu watu wengi walikuwa wanamuona ni msomaji Qur'ani, ni mtu wa anashidi, akisoma Qur'ani mpaka analia, akisoma nashidi mpaka analia.
anasoma mpaka analia.
Watu wakawa wanaona ni mcha Mungu huyu mtu kadha wa kadha, kumbe bwana ni machozi ya mamba, ni machozi ya mamba Maulana, hayana uhalisia. Posti ambayo kwamba ilileta mizozo mikubwa katika mitandao, kwanza alipoposti kwamba Trump ataipelekea Irani jahannam. Yani Trump aliposti kwamba akasema nitaipelekea jahannam, yani nitaipelekea moto kwelikweli Irani.
Posti ya Trump ile aliposti katika mitandao yake. Sasa Mishari Rashid Al-Afasi akaiposti posti hii akiwa anaunga mkono akiwa anamuunga Trump mkono,
Trump, yani anafurahia wale Waislamu wenzake
anafurahia Waislamu wenzake wa Irani kuuawa. Kwa maana hiyo anafurahia shule ile ya mabanati wa kule Irani Walouawa zaidi ya mabinti wadogo wadogo 160.
kuuliwa.
Anafurahia wanawake kuuawa, anafurahia wazee kuuawa, anafurahia watu wasiokuwa na hatia wa Irani kuuawa. Ndio maana yake.
Tuseme Ustaz Shafi, tukijalia mfano hata wao wanavyosema, kwa sababu wameshahalalisha wale ni makafiri.
Naam.
Hata kama itakuwa si Waislamu, je, sheria ndio inaruhusu watoto wadogo? Kuna dini inaruhusu?
Hata tukiwachilia mbali, labda nyinyi hamukubali Uislamu wao, angaa hilo pia si jukumu lenu, lakini tufaradhishe hivyo,
Kwa kama tulivyojalia kwamba wanaingizaga motoni.
Ikiwa hamna kanuni au hamna dira ya dini inayoongoza, basi hata dira ya ubinadamu. Maana sasa hivi tukiangalia katika dunia, wanaosimama na Irani si Waislamu peke yake, dunia nzima, Waislamu, Wakristo, mpaka Mayahudi pia, mpaka Mayahudi, mapagani wasiokuwa na dini, Mabudha, wote wanasimama na Irani.
ni dunia nzima,
Kwa sababu gani? Kitu gani ambacho kwamba kinawafanya wasimame na Irani? Si kanuni ya dini, wanafuata kanuni ya ubinadamu, kwa sababu kanuni ya ubinadamu ni kwamba binadamu mwenzako anapopata dhiki, awe ni mtu wa dini yako asiwe mtu wa dini yako, awe ni mtu wa kabila lako asiwe ni mtu wa kabila lako, awe ni mtu wa taifa lako asiwe ni mtu wa taifa lako, lazima kuna dhamira hai iliyoko katika moyo wako ya kibinadamu inayokupelekea kumwonea huruma na kusimama naye. Tukiangalia hata hapa kwetu nchini wako waandishi wa habari wengi sana ambao kwamba wamesimama na Irani kidete kweli kweli, na wengine hata si Waislamu kamwe, lakini wamesimama na Irani.
Tuseme tukiangalia Rais Trump yuko na masalafi na wale watu wa Saudi
Trump yuko na masalafi na mawahabi na watu wasiokuwa na ubinadamu, na Waisraeli ambao kwamba wasiojua maana ya ubinadamu.
Waisraeli wale
Yani kwa sababu hakuna mtu yoyote anayejua maana ya ubinadamu akaweza kusimama na Trump, kwa sababu hasa ukiangalia kashfa nyingi ambazo kwamba zinazomwandama, kashfa za kisiwa kile cha nani, Epstein,
mambo yale maovu,
mambo maovu yaliyofanyika katika kisiwa kile na kashfa zingine, yani zaonyesha ni mtu ambaye kwamba hajui maana ya ubinadamu.
Lakini wao unaona wanamsupport.
Ajabu ni kwamba mawahabi wengi wanamsupport Trump,
wanafurahia
yale ambayo kwamba anayotenda Trump
na Netanyahu, kwa sababu ukimfurahia Trump na Netanyahu
bila shaka wala raiba, moja kwa moja.
Na hiyo kasida ana shida ametoa na ilani.
Kuna nashida ametoa karibuni hapa akiwa na ilani Irani, anasema unwani ile nashidi, tabbat yadaini Iran wa man walahu. Taban hii tarkibi yenyewe kilugha ni makosa, hakuna tabbat yadaini Iran. Ushaona? Lazima iwe ni yada Iran, lazima hii nuni iondoshe kwa sababu idhafa shekh. Lakini ndio hivyo inaitwa hivyo, tabbat yadaini Iran. Yaani Mwenyezi Mungu kama alivyozima maono ya moyo wake, amezima hata maono ya macho yake kuona tarkibi hii ya kilugha kwamba si makosa.
Ili aendelee kuharibu.
Naam, yaitwa tabbat yadaini Iran, ndio anwani ya nashidi kwamba imeangamia mikono miwili Iran na kila mwenye kuiwafiki Iran. Hii ni nashidi ameitoa.
Yaani imeangamia mikono miwili Iran
na kila mwenye kumwafiki Iran, Maana yake watu wote.
watu wote. Tuseme hapa kinyume chake ni watu waafiki wapi?
Umwafiki Trump na Israel. Maana yake sasa hivi yani njia ni mbili tu. Ima uunge mkono Iran, usipounga mkono Iran huwezi kusema mimi nipo katikati, siko huko wala kule. La, njia ni mbili tu. Tukazo sana. Ima uwe na Iran, yani manake uwe na Waislamu, uwe na binadamu, ima uwe na watu usiotambua ubinadamu wala usiojua kanuni za ubinadamu, maana yake ni uwe na Trump na Netanyahu na wafuasi wao.
Tuseme Ustaz Shafi, kitu ambacho nilichokuelewa hapa.
Naam.
Tuseme wao yani ule ubinadamu hawana, ile imani hawana.
Lakini pia na hapo ndipo tunaposema watu watuelewe tunamaanisha nini kwamba tukisema mawahabi wana uhusiano mkubwa na Mayahudi. Huu ni ushahidi tosha, kwa sababu Wakati wa vita vya Gaza na Palestina kule, Mwenyezi Mungu awape faraja, na Israel, Mawahabi walikuwa wanasemaje? Abu Ubaida, achana na kupigana na Mayahudi, pigana na Sunna, pambana na Sunna. Hujawahi kusikia hivyo? Ndio Mawahabi walikuwa wakisema, wakimkejeli Abu Ubaida. Abu Ubaida ambaye kwamba alikuwa akikubalika na watu wote wenye maana, wanaotambua maana ya ubinadamu, wakiwashambulia Hamas na mfano wake. Hasa ni Ahlus Sunna, maanake wao wasema hawa ni Mashia tofauti na sisi. Mbona maneno haya haya Uthman al-Khamisi, shekhe wa Kiwahabi wa Kuwaiti, alisema watu wa Palestina wa Gaza wala wanapigwa kwa sababu ya madhambi yao.
Alihalalisha.
Kwa maana sasa nyinyi mpo na upande gani? Wakati wa vita vya Ahlus Sunna ambao mpaka sasa hivi inaendelea, mlikuwa na upande wa Mayahudi. Mshaona? Basi ingekuwa nyinyi watu wa Ahlus Sunna, basi kule ndio ibidi msimame nao kwa sababu wale ni Ahlus Sunna. La kwanza. Sasa hivi vita na Iran inasema hao ni Mashia. Mbona kule kwa Ahlus Sunna hamkusema na Ahlus Sunna ikiwa nyinyi kigezo ni Ahlus Sunna? Hivi vyote ni propaganda tu, lakini mahalu shahidi ni kwamba wao wataka kusimama na Myahudi tu. Wakati wa vita vya Gaza walisimama na nani?
Myahudi.
Na Myahudi, wakawa na wakejeli Hamas na wakisema Hamas ni Khawarij. Sasa hivi wakati wa vita vya Iran na wale wale watu waliokuwa wakiwaua ndugu zetu wa Palestina kule, pia wamesimama na nini? Na hao hao Mayahudi, kuonyesha kwamba watu hao wana umoja wa kiitikadi, wana umoja wa kivitendo, wana umoja wa kimienendo, wana umoja wa kutokuwa na ubinadamu pia,
Ni kweli.
kwa sababu haiwezekani katika wakati kama huu, wakati mgumu, wakati ambao kwamba dunia iko njia panda, unakuja kutoa na, yani ukitoa nashidi ya kuilani na kuitusi Irani, maana yake hapo indirect unawasupport watu gani?
Iran. Wale.
Maadui hapo. Indirect unawapa power watu gani? Mahasimu wa Irani ambao kwamba ni Israeli na Trump.
Sema Ustaz Shafi, kwa kipindi kama hiki kwamba Answari akisikiliza ile anashida mawahabi wale mawahabi au masalafi wanaelewa kama sisi tunavyoelewa, au yeye akisikiliza anaona kama
Naam. Mawahabi. Naam. Hawezi kuelewa, wanafurahi. Yaani anamuona yule Afas ni kama mtume yani.
maasum.
Kama maasum yani.
Kitu kikitoka Saudi hakinaga ubaya au mashia wa Saudi,
Hakina ubaya kitoka kwa Wahabi. Kikitoka kwa watu mawahabi wenye mahusiano na Wasaudia na itikadi za kiwahabi, hicho hakina baya.
lakini kwamba alichokifanya ile, hata tuliona kwamba Salman Trump alisema kwamba Muhammad bin Salman yule nani yule jamaa wa akawa anasema kwamba yeye Trump aliambiwa na huyu kwamba aendelee kuwapiga nani, tuseme ni kitu chao kimoja, ni viongozi
Prince wa Saudia na aliendelea kushambulia Iran ndio. Yani viongozi wao, mashehe wao na wafuasi wao wenyewe wasema, ikiwa mwenye nyumba yuwapiga ngoma usiwalaumu watoto kucheza. Ina
tuseme dini yao iko kwa ufalme wao.
naam. Kwa hivyo haya tunayoona hutuba hizi za mawahabi tunaziona huku mitaani, maneno ya mawahabi kwa kejeli na kuwashambulia Iran na kuwaunga mkono Mayahudi. Hii ni ajenda ambayo kwamba imetoka kwa mabwana wao, wao hawana kitu.
Tuseme Ustaz Shafi, ikitokea mfano bahati nzuri, tukisema bahati nzuri, Trump ile Marekani imetoweka, Saudi imekufa, imekosa nguvu, na Uanswari tunaona inna lillahi.
Yeah. Wahabi tena hapo ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Na ndio dua zetu inshallah.
Ndio, biidhnillah inshallah, amma karibu inshallah.
Tunaomba itokee hivi kwa sababu kwamba Wahabi kama ulivyosema Ustaz Shafi ile, na mara nyingi narudia kwamba Mwahabi hata umuonyeshe hivi yeye haoni,
Naam. La, hawezi kuona kwa sababu tayari macho yake yashatia upofu, hawezi kuona haki. Naam.
vyovyote vile utakavyo.
Vyovyote vile utakavyosema, sema utakavyosema. Ni wenyewe wanavyosema kwamba Waswahili wasema kwamba sikio la kufa halisikii dawa. Naam.
Kikubwa ni kuwaombea Mungu tu inshallah, Mungu awazindue.
Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuweza haya yote tunayosema.
Lakini kwamba mpaka hapa tumeshafahamu kwamba ndugu mtazamaji, kwamba tunaelewa kitu kuhusu mawahabi ni nini na malengo yao ni yapi na kitu gani ambacho wanachokitarget mawahabi, na mawahabi wanaungana na kina nani na malengo yao ni yapi mpaka sasa hivi kwa dunia, kwa sababu kuna kutumia vitabu.
Naam. Naam, naam. Naam. Naam.
Vitabu ni watu wenye maarifa ndio wataelewa, wenye kusoma na kuandika, lakini kutizama ambayo kila mtu mmoja, kila yeyote yule anaweza akatizama na akaelewa.
Mwenye kusoma na kuandika. Hii ni mfano hai, kila mmoja anaona. Naam. Kila mwenye macho na masikio anaweza kuona akasikia. Naam.
Sasa na sisi tunakazia hapo, na wewe ndugu mtazamaji, jaribu kufuatilia na uelewe. Kikubwa bwana, tuachane na uwahabi.
Na tuachane na mambo ya ushabiki, kufuata mambo kwa ushabiki, kufuata mkumbo.
Ushabiki. Kwa sababu shabiki hatumiagi akili,
La, tumia akili siku zote, hisia basi.
anatumia hisia zake zile.
Na siku zote mtu ukitanguliza hisia, akili haiwezi kuketi hapo kwanza.
Na ndio maana uweze ukaelewa. Na ndio maana kama wachezaji wale wa mashabiki wa mpira akiwa Simba au Yanga, wa Simba akimuonyesha maovu ya Yanga hawezi akayaona, kwa sababu ni yako upande anapopenda yeye, kwa sababu ile mtu akishapenda kitu anakuwa haoni bana.
Siku zote mtu ambaye kwamba anashabikia kitu, yani hata kama kundi lake likifanya baya, lazima ataliosha tu lile baya, atalivika, ataliosha na maji ya dhahabu tena. Maana yake si kuliosha tu, libaki linang'ara. Ushaona? Na hata kama wenzake akifanya zuri ambalo kwamba linang'aa kama dhahabu, atalipaka matope. Ndio maana ushabiki.
Lakini Ustaz Shafi, kumalizia ili tumalize halka yetu.
Naam.
Je, siku ya Kiyama watu kama hawa ambao Mungu amewaletea ubainifu na nini, lakini wao kazi yao ndio kutetea madhhabu, kutetea vitu kama hivi, je, watapata msamaha kwa sababu walikuwa wanateteaga, au watasema bwana
Wallahi siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatawahukumu watu kwa mujibu wa madhehebu yao, wala kwa mujibu wa makundi yao, wala kwa mujibu wa kwamba wewe ulikuwa unajinasibisha na fulani, unajinasibisha fulani.
katika dalili
Hakuna nafasi ya makundi siku ya Kiyama.
wala Shafii wala Hanbali wala nani
Hakuna Shafi wala hakuna Ash'ari wala hakuna Mshia, hakuna Mwibadhi, hakuna siku ya Kiyama, hakuna kitu kinaitwa makundi. Na haya makundi mimi siku zote huwa nasema ni madrasa tu.
Ya kukufikisha wewe
Hizi ni madrasa tu basi za kukufikisha kwa Mwenyezi Mungu. Lakini yani wewe kunasibishwa na kundi fulani au kundi fulani hakukupi utakatifu wote, si duniani wala akhera, bali matendo yako.
bali matendo yako.
Kwa hivyo ikhwani, siku ya Kiyama hutaulizwa ulikuwa madhehebu gani? Ah, ulikuwa mtu wa sunna, pita huko. Ah, ulikuwa mtu wa bid'a. Hivyo ni vipimo vya kibinadamu akhi. Siku ya Kiyama ni wewe na matendo yake. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Hakuna imamu wako, hakuna watu wa kundi lako, hakuna hao unaowashabikia leo. Hao unaowashabikia leo watakukimbia, watakwambia sikwambia unifuate, kaa mbali kabisa na usinifuate, nenda peke yako, watakukimbia. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Haya mashahidi mara nyingi huwa nawaambia watu, yani haya maonyesho watu waifikirie sana. Yani haya maonyesho yavute ya taswira yaweke katika uso wako kwamba sasa hivi ndio uko katika kiyama, uko katika mbele ya mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala, uko peke yako, hakuna watu wa kundi lako, hakuna watu, hakuna imamu wako, hakuna wafuasi wako, hakuna wale waliokuwa wakiwatetea, hakuna, uko wewe tu.
Kama kuna kijana mmoja namuonaga kazi yake kila akiamka yeye kuandika makala tu kutetea Saudi. Kila akiamka yeye ni Saudia. Akasema Saudia umuone wamsaidie vijana, maana mimi ni mlimbukeni.
Naam, ni aljununu funun, aljununu funun.
So
Naam, uendawazimu una sampuli nyingi.
aina uenda wazimu.
Naam. Kwa hivyo haya mambo wachilia mbali, yani kwamba tunapozungumza haya mambo, yani wachilia mbali huu uchambuzi tunaofanya wa kibinadamu au uchambuzi tunaofanya wa kitafiti au wa kielimu au tuhame zaidi tuingie kwenye imani. Yani haya mambo tuachane na mambo ya ushabiki Maulana. Haya mambo tuevishe vazi la nini? La kiimani zaidi. Yani wachilia mbali, wewe keti na dhamira yako peke yako, fikiria. Je, kweli hawa ninawaunga mkono wanastahiki kuungwa mkono?
Kweli sio bwana.
Haya ambayo kwamba wanaoyafanya hawa watu unaowatetea, je, ni kweli yanamridhisha Mwenyezi Mungu na mtume wake?
Au kwa sababu nimeambiwa huko kwenye
Au kwa sababu tu nimeambiwa, au ni kwa sababu ni watu wa kundi langu tu? Haya ndio yani ni mambo ambayo kwamba hata sisi wakati tunapofanya tafiti zetu au wakati tunaposema huwa haya tunajiuliza sana. Kwa sababu mimi yani fikra zangu mimi na mtizamo wangu siwezi kumtetea mtu kwa mujibu wa kikundi kwamba huyu ni Ahlus Sunna wal Jamaa mwenzangu au huyu ni mtariko.
mtetee
La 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 la.
hata kama anakosea.
Kwamba hata kama anakosea na muunga mkono, mimi huwa sina hivyo. Ushaona? Mtu uwe Ahlus Sunna uwe mtarika, ukikosea ukisema mambo ambayo kwamba sasa utakurekebisha, tutakwambia la la la, hatukuwafiki.
Ustaz Shafi, tumalizie maongezi yetu. Juzi tuliona kuna wale mashehe wa Saudia wale walikuja. Sawa, tuliona kwamba unajua kupiga picha si haramu kwa masala.
Naam.
Lakini niliona pale Umar ibn al-Khattab pale alienda pale wakawa wanarekodi.
Zilirushwa klipu na masalafi wamempokea na Na wakiwa na rekodi wanapiga picha, ya ayuha alladhina amanu lima taquluna ma la tafalun.
Lakini Au ile kwa wao kwa ule muda ni dharura na ni halali kwa wao.
Wallahi asif, nashangaa yani hao walivyo ni kama vile Mayahudi, yani wakikitaka kitu watakitengenezea kanuni ya kukihalalisha, na wakikikataa kitu lazima watakitungia kanuni ya kukikataa.
Au
Hizo ndo kanuni zao. Naam. Maana kuna picha pia ilisambaa sana ya Kasim Mafuta ambao kwamba ndio kiongozi mkuu takriban wa watu wenye fikra hizo za kupinga picha, tena akiwa kwenye harusi akiwa amekaa vizuri kabisa, picha maana yake ilikuwa nzuri, maana yake ni mtu amejiandaa kabisa kupigwa picha, si picha labda ilipigwa bahati mbaya.
Haramu.
Na
Ni haramu, yani tuseme yani kile jambo la kupigwa picha ni haramu, ile akipigwa yeye
wakati ule alitunga kanuni ya kuhalalisha. Baada ya pale akaivunja ile kanuni.
Na wale mashehe wa Saudi wanapopigwa picha na wao
Wale wamepotea, wale watu wa bidaa, kina Ibn Baz, kina nani, watu wa bidaa.
watu wa bidaa, Sasa hivi hata wale wanaokubali kwamba wamepotea.
Na kwa mujibu wa kanuni. Sasa kukubali na kutokubali ni vitu vingine, maana sisi tunatumia kanuni zao. Watu wanaopiga picha ni watu wa bidaa, wamepotea.
Au kuwatetea ngumu sana bana, watu hawezi.
Hii ni kazi ngumu sana.
Kwa sababu unajua mtu hakuna kitu kigumu kama kutetea batili, yaani uongo. Kwa sababu utahitaji utatetea, unakuja kuona kumbe nimekosea, unarudi tena unaanza kutetea upya, unatengeneza hoja.
Ndio pale wanasema idha kunta kadhuban fakun dhakura, Ukiwa jitu rongo kuwa na kumbukumbu madhubuti.
Kabisa. basi una kumbukumbu,
Ushaona? Kwa sababu huko umewadanganya watu kwamba kupiga picha ni haramu, huku unampiga picha shekhe wako, huku unaambia watu kupiga picha ni haramu, huku hao mashekhe unaofuata wote wanapiga picha.
Sasa
Sasa unajua nashindwa kujiuliza, je, hao masalafi wetu hawa huko kudownload ndio masalafi original kualiko wale wa Saudia? Kwa sababu hawa masalafi wa kwetu huko, masalafi wa kudownload hawa, usalafi wao wasalafi wa Buza, usalafi wao umeutoa Saudia. Sasa nashangaa kwamba hawa yaani wamepiga hatua sana ya kufahamu usalafi kuliko wale waliofundisha usalafi, wale waliowatengenezea. Yaani hiki ni kitu cha ajabu kweli kweli.
Ngumu.
Hiki ni kitu yani sawasawa sasa hivi mtu kwamba aseme kwamba yuko mtu hapa katika watu wanaotumia internet ya Elon Musk kwamba yeye anajua zaidi
Kushinda yule.
Yaani ana siri zaidi za internet hii ya Elon Musk kuliko Elon Musk mwenyewe aliofanya nini, alioiunda hii internet. Ni vitu vya ajabu.
Haiwezekani.
Haiwezekani, kwa sababu ingekuwa wewe unaijua zaidi internet hii kuliko yeye, usingekuwa unaitumia internet yake, ungeunda internet yako. Kwa hivyo wewe ukiwa unajua usalafi zaidi ya wale waliokuundia usalafi, usingewafuata, ungeunda naye ya kwako, ukawa na ufuasi.
Kumbe haiwezekani.
Ni kitu ambacho mustahil taban.
Inshallah ya kuongea ni mengi, ya kusema ni mengi, lakini inshallah sisi tutajitahidi kila wiki ingawa tupate vipindi kadhaa ili tuhakikishe mpaka tunaondoka, Mungu akitujalia umri wetu unaisha, tu tumeelewesha kundi kubwa kuhusu usalafi na uwahabi na watu kujitahadharisha nao.
Biidhnillah. Aya.
Basi mpaka hapa, ndugu mtazamaji, tuendelee kutufuatilia na kuendelea kusubscribe na kushare na kucomment pia inshallah, na kusambaza ili watu waweze kujua na wapate faida zaidi inshallah. Mungu atuafikie.